Peke yake ni mwanaume ambaye yuko naye rasmi. Muda wote niko hapa, muda wote tunafanya vitu vyetu in private. Unaingia bila kugonga hodi. Bahati nzuri umetukuta tuko hapa tuna nguo, tupo kawaida. Aya, ungekuja hapa tunafanya vitu vyetu, ingekuwaje? Alafu sio mara ya kwanza. Kathy, hii ni kawaida yako. Na aka kamchezo ni kama unakaendeleza, kama kuna vitu ambavyo unapandikiza kwa makusudi ili tu umuone rafiki yako hayuko vizuri. Sasa hayo sio maisha. Mfano mzuri juzi hapa nimekupigia simu vizuri, nikasema Kathy, naomba nizungumze na Mati. Ukaniambiaje? Hayupo. Na nilizungumza nawe kwa muda gani? Sema, anazungumza na wewe.
Dakika 2.
Ah, imekuwaje ukamwambia mwenzio kwamba tumezungumza masaa 2? Yametoka wapi? Kasi hiyo ni fitna. Yaani sijui sasa, sijui unatafuta nini? Kuna kitu ambacho unakitengeneza ili mradi kuona tu huyu rafiki yako hakai vizuri. Sasa nyinyi hamuishi hivyo, huyu ni ndugu yako. Nyinyi mmetoka mbali, hamna ndugu zaidi ya nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ndio kitu kimoja, mtakuwa mshirikiane na sio kutengeneza fitna. Kathy, hiyo ni roho mbaya. Na roho mbaya siku zote jinsi ilivyo, roho mbaya ni maradhi ambayo yana sumu kali. Maradhi ambayo kama usipowaponya mwenyewe yatakuja kukuua mwenyewe. Kathy, roho mbaya ni uzio, ni uzio na ni kisiki cha maendeleo. Yaani kama ambavyo unatengeneza uzio huo kumuathiri mwingine asiendelee, ndivyo ambavyo unajitengenezea uzio na kujiathiri mwenyewe usiendelee bila kujua. Kwa sababu in nature jinsi ilivyo pia, sisi wanadamu tumepewa uwezo wa kuumba na kuzitengeneza hatima zetu wenyewe. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunaumba na kutengeneza hatima za watu wengine, ndivyo hivyo hivyo kwa upande wa pili tunajiumbia na kutengeneza hatima zetu wenyewe. Kwa hiyo kwa ubaya ambao unaufanya, kwa hasadi ambazo unafanya, kukutegemea kwamba utamkomoa mwenzio, haitoishia hapo my dear. Next time itarudi na kukuathiri mpaka wewe, kwa sababu wewe ndio chanzo. What goes around comes around. That's the nature. Na anasema hivi, sipendi tabia yako na sitaki kuona inajirudia. This time nimezungumza tu kwa maneno, lakini next time nitakuweka makofi. Toka.
Baby. Pole.
Ah, mshenzi sana mtoto.
Lakini umemkomesha.
Mm.